Habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo nitakwenda kufunza jinsi gani ya kutengeneza Rough dread. Lakini kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Na siku hii ya leo atakayetutengenezea rough dread zetu hizi ni mwanafunzi amejifunza na hatimaye ameweza. So, kwa wale ambao watahitaji kujifunza, jamani, karibuni sana. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Ada zetu ni nafuu sana. Kujifunza full course tukutajia hapo baadaye. Cha kwanza utakuwa uwe na sponge kama hii, utakuwa na mafuta kwa ajili ya kupakia kichwani ambayo utatumia kutengenezea rough dread hizi kwa siku ya leo. Sponge sehemu ya kubwa utatumia kwa sehemu ya nywele kubwa, na sehemu yenye matundu madogo basi utatumia kwenye sehemu ya nywele zako ndogo. Cha kwanza utakwenda kupaka mafuta yako kichwani kama hivi ambavyo inafuata. Kwa hiyo baada ya kupaka mafuta kichwani utaanza sasa kuzungusha nywele yako kwa kutumia mkono. Kama unazungusha nywele kwenda kushoto, basi hakikisha unazungusha kwenda kushoto, yani usibadilishe direction ya nywele yako kama hivi ambavyo nakuonyesha. Yani kama ni kushoto nenda kushoto, kama ni kulia nenda kulia tu, kwa sababu ukizungusha hapa kushoto kulia, mwisho wa siku unaweza kuta nywele badala izunguke ijisokote, wewe unakuwa unaifumua. Kwa hiyo rotate kwenda katika direction moja. Kama unazungusha kwenda kushoto, hakikisha unazungusha mwanzo mwisho kwenda upande wa kushoto kama hivi ambavyo unaona. Anayefanya hapa ni mwanafunzi wetu, kama ambavyo nimekwambia, amejifunza na ameweza. Kozi yetu ya muda mrefu ni shilingi 300,000. Tutajifunza makeup, malemba pamoja na kusuka. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania, na bado tunaendelea kupokea wanafunzi kwa wale ambao wanahitaji kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nasi kupitia 0657292650. Na kwa hiyo shilingi 300,000 tutajifunza makeup, malemba, kusuka pamoja na kupamba maharusi. Yes, vile vile bila kusahau kufunga malemba na kubana nywele. Kwa hiyo tuendelea kuzungusha, zungusha, zungusha, zungusha mpaka nywele yako ambapo utahisi kwamba unataka nywele zako zirotate kwa kiasi fulani. Yeah, kwa hiyo baada ya hapo kitakachofuata sasa utakwenda kutumia sponge yako. Ile sponge utaitumia tu juu juu ili kuendelea kuirotate nywele yako izidi kupata muonekano ambao ni mzuri zaidi. Na rough dread bwana inapendeza nywele zisiwe ndefu sana, zisiwe fupi sana, ni ziwe za wastani kama hizi nywele ambazo unaziona hapa. Sio ndefu sana, sio fupi sana. Na ni nzuri sana, inakufanya unakuwa smart. Nywele yako ikiwa safi, rough dread yako iko safi, unakuwa very smart, unaweza ukaendea sehemu yoyote ile. Yeah. Lakini kama una swali basi niandikie katika sehemu ya comment hapo chini kwa wale ambao watakuwa hawajaelewa. Na mafuta, kisha unatumia mafuta kadri kama unahitaji mafuta nywele yako ishike zaidi utaongeza mafuta, au kama utahisi kwamba nywele yako iko sawa basi hautoongeza tena mafuta. Yes, just like that. Nywele yako rotate, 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 rotate. Zungusha nywele yako. By the way, hapa nimetumia muda kidogo, sio kama nimetumia kama dakika kama 5 hivi kutengeneza nywele hii. Ya, baada hapo utachukua sponge yako, utaanza sasa kurotate kwa kutumia sponge yako. Direction ni ile ile. Kama ni kushoto nenda kushoto, kama ni kulia nenda kulia. Yes, just like that. Yeah, and finally huo ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho, and I hope umeenjoy the video. Lakini pia usisite kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini, na make sure na like video hii, gusa sehemu yenye dole gumba kuashiria umelike video hii. Baada hapo utapulizia spray ili kuifanya nywele yako shine, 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 shine. Yeah, I love you guys and I see you next video. Bye bye.